Naam, ni kana kwamba chama cha UDM kimeanza kupata matatizo mithili na masini ya mtoto anayeanza kuota meno. Chama hicho kinapania kuwasilisha mgombeaji atakayewania urais kwenye uchaguzi mkuu wa kitaifa mwaka huu. Aidha, swala la kufanya uchaguzi wa viongozi chamani linazua utata. Mwenyekiti wa UDM Joseph Chirchir aliitisha mkutano wa dharura wa baraza kuu la chama baada ya yeye eti kupokea maombi kutoka kwa wanachama 26 wa baraza. Anasema ibara ya 16(1)(a) ya katiba ya chama inampa mamlaka hayo.
This meeting is properly convened
Katibu mkuu wa chama Martin Ole Kamwaro na kundi lake nao waliandaa mkutano pinzani wa baraza kuu la chama katika afisi zao mpya Red Card Center. Kamwaro anasema ibara 34 ya katiba ya chama imempa katibu mkuu mamlaka ya kipekee kuitisha mkutano wa dharura wa baraza kuu.
Kwamba ule mkutano ulioitishwa na mwenyekiti wa muda wa chama cha UDM Joseph Chirchir haikuwa ya halali. Mimi kama katibu mkuu sijaitisha mkutano huo. Ile ambao mimi nimeitisha ni hii.
Licha ya Chirchir kufafanua madhumuni ya kukutana na baadhi ya wanachama wa baraza kuu la chama, katibu wake ametilia shaka madhumuni hayo.
to deliberate on the current crisis facing the party occasioned by the uncertainty over party elections and compliance with the Political Parties Act.
Huo mkutano umeitishwa kwa sababu kuna watu ambao sio wanachama wa UDM ambao wana nia ya kuendeleza maneno yao katika chama cha UDM, labda kwa kuweka maofisa ama watu wengine ambao wao wenyewe wangependelea.
Mbunge William Ruto ambaye ametangaza nia yake ya kugombea urais kupitia chama cha UDM alikuwa akifuatilia matukio karibu na mrengo wa Chirchir. Kila mwambangozi huvuta kwake.
We are all interested in a united party and that's it.
Mrengo wa Chirchir umepanga kufanya uchaguzi wa chama wa mashinani kati ya tarehe 7 hadi 9 Februari kabla ya kuandaa mkutano wa wajumbe wa kitaifa tarehe 22. Iwapo Ruto kweli analenga kuwania urais kupitia UDM, bila shaka atalazimika kujiuzulu rasmi kutoka chama cha ODM.
That is the culmination of the national elections of UDM as a party.
Any meeting that is being held elsewhere, resolution of that meeting and deliberation are not binding to the membership of UDM.
I already said long time ago that I am a member of this party. I said that long time ago.
Wanachama wa baraza kuu la chama cha UDM hawajawahi kukutana pamoja. Mwezi uliopita, mrengo wa Chirchir uliandaa kikao chake mahali tofauti na mrengo wa Kamwaro, huku mbunge William Ruto akikutana na wajumbe wa chama katika uwanja wa Nyayo wakati mmoja. Patrick Amimo, KTN Leo.